Bwana, mambo vipi mpenzi ambaye unafuatilia kupitia peji za kijamii kupitia Mussa Desgner Online TV. Bwana, bado tuko maeneo ya Bagamoyo tukiendelea kuchukua kero mbalimbali za Watanzania hasa wazalendo, na hapa tumemtembelea dereva wa boda boda. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Bwana, kama kawa, Jitambulishe ili Tanzania wanakutazama waweze kufahamu zaidi.
Kama kawa. Naitwa Haruna Saleh Ramadhani, mkazi wa Bagamoyo, naishi Bagamoyo.
Bwana Haruna Ramadhani, wewe ni kama boda boda, napitia kero gani ambazo zinakusumbua hasa maeneo ya Bagamoyo?
Kero kweli ziko nyingi, nikisema naweza kuziongea zote hapa tuwezi kumaliza kwa sababu ziko nyingi sana.
Okay, unaweza kuongea hata mbili tatu, sio mbaya.
Kwa uchache naweza nikasema hususan kwa kazi zetu si Bagamoyo, madereva pikipiki, ukweli tunafanya kazi kwenye mazingira fulani magumu, kwa sababu cha kwanza nasema hatuthaminiki na wenzetu askari Bagamoyo, kwa sababu unakuta tunafanyiwa madhambi mengi barabarani, lakini tunahesabika sisi ndio tunafanya madhambi hayo. Kwa mfano,
Madhambi gani ambayo mnafanyiwa kiasi cha kwamba mpaka serikali imewajali kwa kupunguzia tozo? Sasa hivi ukifanya kosa ufaini shilingi 10,000. Madhambi gani hayo?
Imechukuliwa kwamba sehemu kubwa bodaboda anapopata ajali kwamba yeye ndo mwenye mara nyingi anakuwa ndio mwenye makosa, lakini ukweli hata watu wa magari wamekuwa wakitudharau sana, na inapotokea tatizo haraka tunakimbiliwa sisi kwamba tunafanya makosa.
Ukizungumzia swala la ajali kiasi cha Bagamoyo, kama Bagamoyo ni kuna mikusanyiko michache sana magari, hakuna hata mataa na magari sio mengi sana. Ajali zinatokea vipi endapo huko Bagamoyo hakuna mkusanyiko kama Dar es Salaam?
Vizuri kabisa. Unajua barabarani kuna sheria, kuna utaratibu wa kisheria unapotembea barabarani, na haijalishi kwamba kuna mkusanyiko au hakuna mkusanyiko. Inapokuwa imetokea mtu dereva wa gari hakuonyesha ishara kwamba anakata wapi, lakini mwisho wa siku anatoka barabara ndogo anaingia barabara kubwa, lakini akijiamini kabisa kwamba huyu dereva pikipiki mimi si mjali, anaingia moja kwa moja katika rodi kubwa na anakuletea gari. Inapo